Na mimi.
Ndo nini sasa hii?
Ina maana yote niliyozungumza ndani hujanielewa, umeamua kutoka ndani kinguvu ili uende kazini. Sasa baba, ni mimi nimeshamaliza hapa leo, huendi kazini. Ukienda kazini, mguu wako mguu wangu, wote kazini.
Hivyo mke wangu, una matatizo gani lakini?
Sasa ndio unaona kwamba nina matatizo. Haya matatizo ongeza kujirekebisha kwanza wewe. Haiwezekani eti mwanamke anakupigia simu eti uwai. Yaani mimi najua sijui labda sijui unataka kwenda wapi. Unaniambia tu masuala ya kazi. Masuala ya kazi, simu za wanawake. Baba, sikubali kabisa.
Hebu naomba unisikilize basi. Subiri kwanza. Sawa? Kila kitu ni maelewano. Huku nje tunamfaidisha nani lakini? Hebu basi tumia busara.
Kumbe umeona kama ni nje. Basi kama ungekuwa unajua ni nje, ungekaa ndani na kunisikiza. Kilichoshinda usinisikilize umo umo tukiwa ndani ni kitu gani?
Nisikilize.
Eh.
Sawa? Mimi natoka hapa naenda kufanya kazi. Tumekaa wiki nzima sina kazi yoyote. Kazi zangu unazifahamu, siwezi kula mpaka nipigiwe simu. Hatuwezi kuvaa vizuri mpaka nipigiwe simu. Leo natoka naenda kufanya kazi, hata unaniziwia tunataka twende wote.
Sasa ili tule lazima upigiwe simu. Hizo simu ndo za watoto wa kike, si ndio? Sasa leo nataka nikaone huyo bosi wa kike aliyekupigia simu wewe ni bosi wa namna gani? Wewe usinigeuze mimi mtoto. Yaani uone kwa wanawake zako eti uniambia kwamba eti ni bosi ndo kanipigia simu. Wewe usinigeuze mimi mtoto bwana. Wewe vipi?
Naomba unisikilize basi. Hebu acha fujo kwanza. Eh? Mbona unakuwa huna busara wala heshima? Unazungumza na mume wako. Sio mtu baki wala mupita njia. Mimi ni mume wako. Sasa nasemaje? Mimi kama mume wako, nenda ndani katulie. Sawa?
Sasa na mimi nasemaje? Mimi kama mke wako, chumba ndani tuende tukapumzike. Full stop. Tuende tukalale ndani tupeane haki zetu, hapo nitalizika. Na kwenye hutoki leo, ukitoka mguu wako mguu wako. Ina maana naongea, wewe unaondoka. Wewe hunijui. Ngoja nikuonyesha show leo. Nimeshakwambia hivi, leo huendi kokote. Yaani leo mguu wako mguu wangu mpaka nikajua huyo mwanamke anayekuzuzua akili wewe ni mwanamke wa aina gani. Leo lazima twende wote.
Hem, nisikilize basi.
Nikusikilize kitu gani? Nikusikilize nini? Nini utakachoniambia kigeni wewe?
Mke wangu, huku unafaidisha watu tu bure. Unataka watu waje hapa wajae kwa vitu ambavyo hata nyumbani tunaweza kuzungumza.
Wewe ungekuwa unajua tusiwafaidishe watu, ungetulia nyumbani na tukaongea tukaelewana, kuliko kunyatoka nyumbani kwa hasira zako wewe eti unaenda kazini. Baba, mimi hiyo naijua. Leo kazini tunaongozana wote, mguu wako mguu wangu, wote kazini.
Mke wangu, hem, naomba unisikilize. Sawa, mimi ni mume wako, na kama ni mume wako unaposhindwa kunisikiliza maana yake nini?
Yaani nasema hivi baba, sitaki kupandishwa ugonjwa wa moyo saizi, maana pressure nilionayo inanitosha. Hizo simu na tunajua sana wanawake wa nje, kama wakishajua tu ah, huyu ni mme wa mtu, hata simu zikipigiwa hawezi akaongea direct kwamba hivi na hivi, lazima azugezuge, imradi tu ili upate njia ya kutoka. Baba, mimi naielewa hiyo ni njia yote ya kwenda kwa mwanamke wako. Leo huondoki, twende wote nikamwona huyo bosi wako anayekupigia simu wewe ni nani. Siwezi nikakubali na hatuwezi tukaelewana, la sivyo hadi unipe hiyo simu nizungumze nao vizuri. Ni mtu gani? Ni mwanamke wa
Hebu kaa kimya basi kwanza, kaa kimya, eh? Kwani mimi nikitoka nikienda huku kutafuta hela, natafuta hela za kwangu mwenyewe naweka mfukoni, au natafuta kwa sababu yangu mimi na wewe, eh?
Mbona kwa mwanamke mshenzi mshenzi tu ambao unakuwa huna adabu, upo upo tu.
Nashukuru kwa kuniona sina adabu, ila ndio ule chaguo lako na ndio ule niamini na ndio ule nipenda mimi. Kama uliamua kunipenda mimi, kubali na madhaifu yangu, kila kitu changu. Kama unaona mimi ni mpumbavu, ni mjinga. Nimekwambia
hivyo, mbona unielewa lakini?
Yaani unampiga mwanamke barabarani, yaani huoni hata haya wala aibu? Huoni haya, si ndio? Mwanamke ana haki zake za msingi. Huwezi kumpiga mwanamke barabarani kama vile unapigana na mwanaume mwenzako. Haya, pigana na mimi sasa. Wewe una nguvu.
Yes, Mandonga, pigana na Mandonga.
Haya, pigana na mimi.
Pigana na wewe Mandonga.
Pigana sasa. Kama mwili umejaajaa, una nguvu, una nguvu za kupigana, unapigana na wanawake hapa. Pigana na mimi.